Mawili yalishika.
Yalishikaje?
Mawili yalishika kabisa, yani damu zikatoka kabisa, yani kwa maana ndio maana nitaka nioneshe hayo makovu, ungeyaona hayo makovu mawili.
Ah, okay. Okay. Kwa hiyo hayo yalikataa.
Hayo ya kwanza ni kama yalikataa yakashika, lakini wakati wanaendelea kupiga ndio kumbe zile dawa zilikuwa hazijashika vizuri mwilini, ndio yale mapanga ya kwanza mawili yalifanyaje?
Okay. Mhm. Mm. Okay. Yalishika.
Yalishika hapa tumboni.
Mhm.
Wakaendelea, the way wanaendelea kupiga ndio mwili unaendelea kuimarika, kata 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 kata, yani kama vile wanachanja nani, wanachanja ng'ombe wakauze, chanja hakuna, chanja hakuna, chanja hakuna.
Mm. Mhm.
Ndio hasira zikanipanda.
Mm.
Ziliponipanda sasa, kwa sababu na wale nao na wao huwa wanakuwa na madawa, wana madawa yao walishachanjwa.
Mm. Mm. Ah, okay. Okay.
Ziliponipanda sasa, nikaanza kutafuta kugombana nao.
Mm. Okay.
Walipoona hasira zimeanza kupanda za kutaka kugombana nao, ndipo yule mganga akasema basi mwacheni tayari, kwa sababu sharti lake yeye, kama hauwezi kuonesha ile chuki ya kugombana, hakuachi, hakuachi.
Mm. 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 Ah, okay.
Ila ukianza kuonesha zile hasira za kugombana, ndio sasa anajua okay, sawa sawa, imekaa vizuri, nenda.
Mm. Eh. Zimekaa vizuri. Imefikia hatua nzuri. Ehe. Hasira zilivyopanda.
Nika zilivyopanda akasema tayari za dawa zimeshika, nenda.
Mm. Mhm.
Nikaondoka.
Sasa hayo maumivu vipi na hizo sehemu zilizokatika?
Aliniwekea tu dawa fulani, maana kulikuwa kuna shimo kabisa hivi, yani ilikuwa kama shimo.
Mm. Eh. Okay.
Unajua hizi nguvu za giza ni za ajabu sana.
Eh.
Yaani palikuwa kama shimo, utafikia unaweza kuona utumbo fulani hivi.
Okay.
Alichokifanya yeye, kuna dawa fulani hivi anavijua yeye alipovitoa, akanipaka tu, akanipaka na
Mm. Mm. Mm.
ile ngozi ikarudi kama kujikusanya.
Mm.
Ikarudi kujikusanya, ikajikusanya, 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 ikajikusanya. Akaniambia nenda, itarudi kama kawaida yake.
Okay.
Kwa hiyo ikawa inajikusanya, baadaye ndio vikabaki vikovu fulani.
Mm. Mm.
Ulikuwa ni upanga kabisa, yalikuwa ni mapanga kabisa ambayo lazima hata vya tumboni vingeweza kuonekana.
Ah, okay. Ungekuwa hamna dawa.
Yaani singekuwa ni zile dawa, manake hapo ningekuwa tayari nimekufa.
Umekufa.
Ningekuwa tayari nimekufa.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimeanza kuwa na nguvu.
Eh.
Lakini wakati bado sijaendelea na mapambano huko,
Mm.
watu wengine wakawa wanasema kuna mwingine, mganga mwingine ana nguvu sana, achana na hao wengine.
Ah, mganga mwingine. Okay.
Kuna mganga mwingine ana nguvu. Nikasema hapana, huyu nilipokea kwake, nimemwamini.
Eh.
Na kweli nilikuwa nikiingia kwenye mapambano ya kawaida, mapambano kwa sababu karate hautaki kupigana ukiwa umechukia.
Mm. Mm.
Ile ni michezo kama michezo mingine.
Okay.
Kwa hiyo vile vya mwilini visingeweza kuamka.
Okay, sawa. Mm.
Lakini nikaona unamuonea mtu au unataka kunionea mimi, itabidi viamke.
Mm. Okay.
Itabidi viamke.
Aha.
Kwa hiyo ninakumbuka kilichonishawishi kwenda kwa huyu mwingine naye tena, huyu wa pili, ni kwa sababu nimekuwa kuna mtu mmoja tulikutana naye.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Okay.
Tulipokutana naye yeye alikuwa na asili ya ujambazi.
Ah, ni jambazi.
Na kwa sababu baada ya kuwa nimepata yale madawa, nilikuwa siogopi tena.
Mm. Hamna chochote unachoogopa.
Nilikuwa naweza kutembea usiku, naweza kutembea muda wowote.
Okay.
Sasa yule mtu tukakutana naye.
Mm.
Tulipokutana naye tukagombana. Alikuwa anataka baisikeli yangu, nilikuwa na baisikeli, kibaisikeli fulani kidogo usiku wa saa 2.
Usiku. Mm.
Kuna maeneo fulani watu wa Kigoma wanajua yanaitwa Mungonya.
Alikusimamisha au ulimsimamisha? Aha.
Yanaitwa Mungonya, ni mto fulani ambao huko nyuma watu wa Kigoma watakuwa wanajua.
Mm. Yeah.
Ilikuwa ni maeneo ambayo ni ya utekaji sana.
Mhm.
Sasa nilikuwa na kibaskeli kidogo, siku hizo ni saa 1.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo akawa amenivamia. Na yeye pia alikuwa na madawa.
Mhm. Okay.
Alikuwa na madawa huyo mtekaji ambaye ni jambazi.
Mm. Mm. Mm.
Tukagombana naye.
Okay.
Tukapigana, tukapigana, tukapigana. Yaani hii nakwambia wewe, sijawahi hata kusema mahali pengine popote.
Okay.
Na sijui kwa nini haya mambo nazungumza. Haya mambo ni wakati mwingine hata kwenye shuhuda za kanisani nimewahi wakati kushuhudia, lakini haya mengine ni kama na sijajua kama wewe Mungu amekuwekea nguvu gani.
Eh. Mm.
Nasikia tu kuendelea kusema tu.
Amen. Yuko Yesu hapa ambaye anafanya hiyo kitu.
Nasikia kuendelea kusema. Tulipigana.
Mm.
Tulipigana kweli kweli.
Okay.
Pigana kweli kweli, yani kweli kweli.
Mm.
Yeye akaelekea kuzidiwa kwa muda mrefu na mimi nikaelekea kuzidiwa kwa muda mrefu.
Kuchoka.
Kuchoka kweli kweli, yani kuchoka kweli kweli.
Okay.
Tunagaragazana sio pole pole.
Mm.
Ikafikia hatua yeye akawa amekimbia, akaniacha.
Akaogopa pambano.
Akaogopa. Alipokimbia na mimi nimechoka kweli kweli, nimeshazidiwa.
Mm. Mm. Okay.
Nikatoka hapo nikawa naondoka kidogo kidogo na baisikeli yangu nikarudi nyumbani.
Eh.
Nilipofika nyumbani nikagundua kwamba kuna umuhimu wa kuongeza nguvu.
Mm. Ah, maana umechukua muda sana.
Nimechukua muda mrefu. Kwa nini nichukue muda mrefu? Na mimi nataka kuwa champion.
Okay.
Nataka kuwa champion kweli kweli.
Yaani ikitokea pambano dakika 0 umemaliza.
Ndio nimemaliza. Au ikitokea nimezidiwa kwa nguvu za kawaida, ndipo sasa nitumie nguvu zingine hizo ambazo ni za giza.
Mm. Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo, hiyo ni tukio ambalo ni matukio ambayo niliyafanya yenyewe ni mengi mengi, ambayo mengine hata ni siyakumbuki au mengine ni madogo madogo, lakini haya nakuelezea ni makubwa.
Mm. Mm. Okay, sawa.
Ambalo sasa hili tukio linanifanya kufanya kuwa daraja.
Mm.
Unajua shetani ni mbaya sana.
Okay.
Yaani shetani anaweza akakuinua akakufikisha mahali fulani, alafu yani kadri unavyoendelea ndio unazidi kutamani kuingia huko.
Mm. Yeah. Mbele.
Unazidi kuendelea mbele zaidi.
Okay.
Kwa hiyo hizo nguvu, kutafuta nguvu za kupigana, sio tu nguvu za kupigana, nikataka na nguvu za ulinzi. Kwa hiyo pia wakaniambia huyo mganga mwingine kuna mahali fulani anaweza kuchenja chale ambazo adui kama anakutafuta hawezi kukupata, ukigeuka tu hivi.
Okay. Mm. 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 Mm.
Wanasema sasa alikuwa amekaa hapa. Sasa alikuwa hapa.
Okay.
Kama unasikia kuna hawa majambazi ambao akishika nyasi anapotea.
Mm. Okay, yeah. Mm-hmm.
Hiyo pia alikuwa nayo. Kuna mzee mmoja kule baadaye, unajua shetani wa ajabu, unaweza kuendelea hivyo baadaye unajikuta wanakuua.
Mm.
Kuna mtu mmoja alikuwa ni jambazi, kama sikia habari zake, alikuwa Kigoma anaitwa Helanya.
Okay. Okay.
Alikuwa na aina ya hiyo dawa ambayo mkimzingira sana akishika nyasi anapotea.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Na hiyo pia nilikuwa naitafuta, nilikuwa naitaka ila sikuwahi kuipata hiyo dawa.
Okay. Mm.
Lakini pia kuna dawa zingine alikuwa nazo huyo Helanya ambazo yeye nguvu zake zilikuwa kwa adui zake.
Ah, okay.
Ukiwa mmoja anakuacha, ukiwa mmoja anakuacha, lakini kuanzia wawili, wakati nyewe mnafikiri mnampiga, kumbe nguvu zenu mnampa yeye.
Mm. Mm. Ah, okay.
Kwa mkiwa wawili, 10, 20, 30, hiyo pia nilikuwa naitafuta.
Mm.
Namshukuru Bwana Yesu kwa sababu niliokoka kabla
Hujafikia.
sijaipata hiyo nani hiyo dawa.
Aha.
Sasa ikalazimika sasa mimi nimtafute huyo mganga ambaye wanamsema ni hatari sana.
Mm. Okay, sawa.
Huyo mganga anapatikana Kasulu. Wale watu wa Kigoma wanajua.
Mm.
Ilikuwa ni mwaka 2003.
2003.
2003 hiyo sasa.
Okay.
2003.
Mm.
Huyo mganga anapatikana Kasulu, kama unaenda Kibondo, katikati ya kijiji kimoja kinaitwa Nyakitonto na Kanazi.
Mm-hmm. Mm. Nyakanazi.
Kanazi.
Ah, Kanazi.
Nyakanazi ni kwingine huko.
Ah, okay, sawa.
Katikati ya Kanazi na Nyakitonto.
Mm.
Hapo unakatisha, watu wa Kigoma kama wanaona watakuwa wanasikia.
Mm.
Unakatisha unaingia huko ndani.
Okay.
Huko ndiko nilipelekwa na mtu mwingine.
Mm-hmm.
Tulipofika kwa hiyo kweli huyo mganga alikuwa ni wa ajabu sana.
Kwa nini?
Alikuwa ni wa ajabu.
Tueleze kwanza safari ulipofika pale na maajabu jabu yote ambayo uliyaona sasa kwake.
Wakati tunafika kwa huyo mganga, ndugu zangu, ni huwezi kuamini, ana nyoka anayeishi
Eh. Ana nyoka?
na anaweza akamwagiza kutoka kuingia. Achana na haya mazingaombwe ambayo wanafanyaga watu wanaweka nyoka mdomoni.
Mm.
Yeye alikuwa na nyoka ambaye alikuwa ana uwezo wa kumfanya kama kiti, na mgeni ukija ukamkalia, na wakati mwingine akakufanyia maruerue, wakati unaondoka kile kiti kinakunata, yaani yule nyoka anakunata kwenye makalio.
Mm. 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 Kwenye makalio. Na unamuona nyoka kabisa. Aha.
Yaani unamuona live. Kwa hiyo wakati tunakaribia kufika,
Ehe. Mm.
akatuambia geuka nyuma. Tukageuka nyuma, tunaingia kinyume nyume hivi. Sikiza nikwambie mtangazaji. Yaani unaposikia ushirikina, sio maigizo, upo.
Yeah. Live kabisa.
Ushirikina upo.
Okay.
Na uchawi upo.
Okay.
Kabisa kabisa upo.
Mm.
Na mimi kwa sababu ya hayo matukio ninayokuambia yalinifanya niamini sana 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 hao waganga wa kienyeji.
Mm. Okay.
Na kweli baada ya hapo ungenitafuta usingeweza kunipata kirahisi rahisi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tukageuka.
Okay. Mlikuwa mmekaribia au kabla ya kukaribia?
Tumekaribia.
Na yeye mlikuwa yeye mshamuona au bado mjamuona?
Yaani kama bado hatujamuona, tumesikia sauti tu.
Kwa ni sauti mlisikia. Okay.
Geuka nyuma.
Mm.
Tukageuka, haya njoni.
Mm.
Hatujamuona yani huyo mtu, ila huyo ananipeleka yeye anamjua.
Okay. Aha.
Tukaenda kinyume nyume, tukaenda kinyume nyume, tukaenda kinyume nyume, tukaenda kinyume nyume mpaka tukaingia kwenye mlango tukaingilia kwenye mlango ambao yeye sasa humo ndani ndio kama ofisi yake ya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Humo ndio kuna huyo nyoka niliyokuambia ambaye anatumika kama kiti, ambaye anaweza kumwagiza nenda mahali fulani, anaweza kafanya hivi, anaweza kafanya akamwagiza.
Ah, okay. Okay. Mm. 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 Mm.
Tukafika, nimefika tu pale nikakaa kwenye hicho kiti ambacho ni huyo nyoka.
Mhm.
Nikakaa.
Mm.
Tulipokaa
Mm.
Akatuambia shida zetu. Akaniambia mimi shida yangu.
Okay.
Akaniambia wewe una moyo mbaya.
Una moyo mbaya.
Una roho, unatamani kuwa na nguvu sana.
Aha.
Lakini pia akaniambia wewe unatamani kuwa zaidi ya watu wengine wote katika mapigano na katika mambo ya ulinzi huu.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay.
Nikamwambia ni sawa kabisa.
Kweli.
Akasema na vitu vingine ambavyo nilikuwa navifikiria mpaka nikajiuliza, huyu ameambiwa na nani na amejuaje?
Mm.
Na huyu ambaye tunaenda naye hakuwahi kumfuata akamuelezea, na mimi sikuwahi kumuelezea yule rafiki yangu kwamba anahitaji kuwa hivi na hivi.
Okay. Okay.
Mengine ilikuwa ni ya moyoni, nataka kukaa na yule mganga ndio nimuelezee.
Ndio mueleze.
Akawahi kuniambia yeye.
Okay.
Nikamwamini kupita kiasi.
Mhm.
Kwa hiyo sasa ndio ile ambayo nilikuambia kwamba alichokifanya yeye, alichukua nyoka, achana na huyu ambaye tumekalia, alikuwa na nyoka akamkatakata, naona hivi akamkatakata nyoka.
Mm. Mm. Nyoka alimtoa wapi?
Yeye anajua nao humo ndani, ni kama anaishi nao.
Mm. Ehe.
Katakata, na bahati nzuri wakati wote tulikuwa na mzee wangu alinishindikiza.
Mm.
Akamkatakata, akamkatakata, akamkatakata. Mimi nikadhani labda anataka labda asigine mahali fulani, labda kama vile leo kwanza alivyofanya.
Mm.
Akasema huyu nyoka mnamla.
Akasema hivyo. Mhm.
Yule rafiki yangu alinipeka akasema mimi nimemleta tu huyu.
Mm. Ah, akajitoa.
Na kwa sababu nilikuwa nimeshamwamini natamani kuwa champion, nilikula.
Baada ya kukatakata
Nikachukua alivyoniambia nile, nikachukua nikawa nakula.
vilikuwa ni vipande vingapi?
Vingi vingi, ikatakata vidogo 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 vidogo.
Ni nyoka mkubwa mdogo?
Nyoka wa kawaida, ilikuwa ni nyoka wa kawaida wastani kama wa huu mkono.
Mm. Au nene huu yani?
Akamkata. Unene huu wa huu mkono.
Eh. Mm.
Akamkatakata. Akaweka vile vipande kwenye sahani
Mm. Mm.
na kichwa amekikatakata.
Mm.
Baadaye akasema sasa tunakula.
Mm.
Nikamwambia mzee haiwezekani. Akasema hatunakula, huwezi kutoka hapa.
Okay.
Hapa lazima tule.
Okay.
Kwa sababu lishaingia, haiwezi kutoka.
Mm.
Kwa sababu ya kuona yale ambayo mawazo ameyajua ya ndani yangu, nikajua hapa nikikimbia huyu ananiua.
Mm. Yeah. Na nimaliza.
Huyu ataniua.
Okay.
Nikachukua nikala.
Mm.
Nikichukua kimoja naye anachukua anakula. Na nachukua nakula naye anachukua anafanyaje?
Anakusikilizia wewe kwanza.
Anakula.
Anakula.
Nachukua nakula naye anafanyaje?
Mm.
Anakula. Nachukua nakula naye anakula.
Cha kwanza ilikuwa ni sehemu gani, ya katikati, kichwa au nini?
Kile unajua samaki anavyokatwa?
Eh.
Samaki ukimkata samaki unakata vipande vipande.
Mm.
Baada ya kukata vipande, kipande kimoja pia alikuwa anakipasua.
Mm.
Vinakuwa vipande viwili. Kwa mimi nilianza kiwiliwili cha katikati.
Cha katikati. Kilikuwa kina mfupa au kina mfupa?
Kina automatic nyoka huwa mfupa wake ni kama wa samaki.
Ah, ni kama samaki.
Ni kama wa samaki, ina maana unakuwa na ile miba miba, yes, miba miba.
Tumiba miba fulani. Okay.
Kwa alikuwa anakata na katikati ya ule mfupa anapasua pia vipande viwili.
Mm. Ah, okay.
Kwa ukichukua kipande kimoja umechukua na mifupa yake pale.
Eh. Kwa mifupa ulikuwa unatoa unatupa.
Natafuna. Hamna.
Mm.
Nakula, natafuna, nasaga.
Na alikuwa amemtengenezaje? Amemroast, amemkausha, amemkaanga au yuko vipi?
Oh. Hivi kumbe nilikuwa sijakwambia.
Mm.
Mbichi.
Mbichi.
Ndugu mtazamaji, Yesu anatutoa mbali sana.
Mm.
Anatutoa mbali, na ninazungumzia maisha nje ya Yesu.
Mm. Yeah, kabisa.
Yule nyoka huwezi amini ndugu mtazamaji, alikuwa mbichi.
Aliweka cha kusukumizia pembeni, labda kama ni soda, maji, pilipili, labda chumvi, nini?
Mbichi. Hapana, yani nyoka mbichi, nyama ya nyoka mbichi peke yake, kavu kavu.
Limao nini? Okay.
Nyama ya nyoka mbichi kavu kavu.
Kalikuwa ni kakipande ka hivi.
Vipande vikubwa, vipande fulani, alikata vipande vipande kama vinaweza vikawa kipande kimoja kama cha hivi.
Mm.
Ndio nilikuwa nachukua. Inabidi sio kumeza, kwa sababu huwezi kumeza kipande kikubwa cha hivi.
Mm. Okay.
Inabidi utafune kwa sababu pia humo ndani kuna mwiba.
Ah, okay.
Kwa hiyo labda watazamaji wasifikiri kwamba eti waweze kusema kama kidonge funa fumba macho na meza hivi. Hamna.
Mm.
Natafuna kabisa, natafuna. Natafuna. Cha kwanza, cha pili, cha tatu nikazoea.
Cha
Cha kwanza niliona, nilisikia kama nikisema kinyaa unaelewa?
napata hiyo picha. Kichefuchefu fulani.
Kama kichefuchefu, yani kama
Unataka kama kutapika fulani. Eh.
cha kwanza na cha pili.
Mm.
Yani kwanza kutafuna, afu yani kushusha sasa inakuwa kazi.
Mm.
Na ametolea macho hivi.
Mm.
Nikashusha cha kwanza, kushusha cha pili, cha tatu nikazoea.
Mm. Okay.
Kabisa kabisa.
Mm.
Na kichwa nilitafuna.
Na kichwa pia.
Nilitafuna.
Okay.
Alafu nikakaa hapo. Sasa nipokaa, wakati naendelea kukaa hapo najisikia kama nabadilika.
Mabadiliko fulani.
Najisikia kama nabadilika.
Mm.
Mpaka natikisika nini, mbona sielewi? Najisikia nabadilika.
Mm.
Nabadilika.
Mm.
Nabadilika.
Okay.
Muda mfupi baadaye,
Mabadiliko ambayo unahisi ni yako vipi yani?
yani yale mabadiliko ni kama naanza kujisikia naingiliwa na nguvu nyingine.
Eh. Okay. Mm.
Nguvu nyingine.
Okay.
Na kuona kama sasa kuamini, yani nguvu nyingine, na kuona kama yani akili ya kawaida ni kama haipo, inatoka fulani, na naanza kujiona kama naweza nikampiga mtu yoyote.
Mm. Inatoka fulani. Mm. Okay. Mm.
Na ninaweza nikakwepa mtu yoyote.
Okay. Kujiamini.
Na baada ya hapo akaniuliza unajisikiaje? Nikamwambia nasikia kama mabadiliko fulani. Akasema tulia.
Mm.
Kuna kitu kitakuja mwilini mwako.
Okay.
Akaniambia kuna kitu kitakuja mwilini mwako.
Mm.
Kitakapokuja hicho kitu utaniambia kimetua sehemu gani.
Mm.
Hivi tunazungumza hivi.
Okay. Mhm.
Hajashika chochote wala hajanifanyia chochote, tunazungumza hivi.
Okay.
Akasema tulia tu hivyo hivyo, kuna kitu kitakuja mwilini mwako.
Okay. Mm.
Mabadiliko, mabadiliko. Baada ya dakika kama 25 28
Mm.
nikasikia kama kuna kitu kinaniumiza
Mm.
hapa hapa.
Okay. Mm.
Siwezi kusahau hiyo.
Mm. Mm.
Baadaye nikasikia kama kuna kitu kinaumuka.
Mm.
Baadaye nikasikia sasa kimeingia kitu. Vipi unasikia kuna kitu nasikia kimeingia? Nikasema kuna kitu nasikia kimeingia.
Mm.
Kipo kama jiwe kigumu kigumu.
Mm.
Unakisikia wapi? Nikasema nakisikia hapa kwenye karibu na kiunoni hapa.
Mm. Kwenye nguo au ndani ya mwili?
Kwenye akaniuliza sasa yeye, yaani sasa unaniuliza na yeye niuliza tena.
Okay. Ehe.
Unakisikia kwenye nguo au kwenye mwili?
Okay.
Nikasema ngoja nifunue nione.
Mm.
Kufunua hivi sikioni, lakini nakisikia mwilini.
Mm. Okay.
Nikaanza kufinya, nikasema nakisikia kiko mwilini. Akasema tayari nimemaliza.
Okay. Mhm.
Nimemaliza kazi yangu.
Mm.
Kwa hiyo hiki maana yake ni nini?
Mhm.
Nikamuuliza hiki maana yake ni nini?
Yeah.
Akaniambia hicho kina kazi tatu.
Mm.
Kazi ya kwanza, wachawi watakao kuwa wanakutafuta hawatakupata.
Mm. Okay.
Hawatakupata.
Mhm.
Jambo la pili akaniambia majambazi sasa au watu wabaya ambao wewe hautaweza kupigana nao utapotea.
Mm. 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 Hautaonekana.
Hautaonekana utapotea.
Okay.
Hautaonekana utapotea.
Mhm.
Lakini cha tatu ambayo ni kazi nyingine kubwa, akaniambia hiyo ni hirizi, ni azima, ni ulinzi wako wewe.
Mhm. Okay.
Yeyote yule ambaye utapigana naye utamshinda.
Mm. Ushindi uko hapo.
Ushindi uko hapo.
Aha.
Nikamwambia asante. Nikamuuliza sasa, nikamwambia mzee wangu akamuuliza tukulipe shilingi ngapi?
Mhm.
Akaniambia nyie nendeni. Unajua hao waganga wa kienyeji huwa na namna na namna.
Mm.
Akasema nyie nendeni, malipo mtakuja siku nyingine kufanya nyewe wenyewe.
Mhm. Okay.
Mtakuja kufanya nyewe wenyewe.
Mm.
Basi tukawa tumeondoka, ndugu mtangazaji, tukawa tumeondoka.
Mm. Mhm.
Tulipofika huko ndipo jaribio la kwanza mwaka 2004, inakuwa 2004 sasa.
Mm. Yeah. Mm.
Na kabla ya kuondoka niseme nisisahau, alinipatia masharti.
Mm. Ah, okay.
Alinipa masharti.
Mhm.
Yule wa kwanza hakunipa masharti.
Okay.
Huyu wa pili akanipa masharti.
Masharti yake?
Masharti aliyonipatia akaniambia, sharti la kwanza, mtu akija kukutembelea nyumbani,
Mm. Mm.
kama mkimaliza mazungumzo ukamshindikiza, usimwache njia mbili.
Mm. Mm.
Nikisema njia mbili unajua njia panda.
Njia panda. Mm.
Umwache kabla au mbele, usimwache njia panda.
Okay.
Sharti la pili, ukitoka nje, yani kwa mfano asubuhi si unatoka kwenda shughuli zako, nikitoka nyumbani mtu wa kwanza kukutana naye kama ni mwanamke, hiyo safari naahirisha.
Mm. Yeah. Mm. Hauendi kule shughuli zako siku hiyo.
Hiyo naahirisha.
Okay.
Naahirisha, narudi.
Mhm.
Nikisharudi itabidi nikae tena, nirudi, nitoke tena nje nione wa kwanza kukutana naye lazima yeye mwanaume.
Mm. Okay.
Akiwa sio mwanaume narudi tena.
Mhm.
Lakini sharti la tatu, huyo mganga akaniambia kwamba ukimshindikiza mtu, ukishageuka nyuma kurudi, hautaki kugeuka tena.
Yeah. Mm. Mm. Kumwangalia amefikia wapi au anaendaje.
Hata ungeniita nisingeweza kugeuka.
Okay.
Nisingeweza kugeuka nyuma, naondoka.
Okay. Mm.
Lakini akaniambia nyama za utumbo, kuna nyama fulani kule kwa Kiruga wanaita mpindura, kuna nyama fulani za utumbo sikuruhusiwa kula.
Sio utumbo wenyewe.
Kuna aina fulani ya utumbo humo ndani, sio utumbo wote.
Mm.
Kuna aina ya utumbo fulani kule tunaita mpindula au inaita nje ndani.
Mm.
Ile nyama ni nyama ya utumbo ambayo hata zikiwa mbichi tulikuwa tunaweza kuzitafuna.
Mm.
Sasa zile akanizuia kwamba nyama za utumbo.
Mm.
Sasa kwa sababu nilikuwa siwezi kutambua tofauti kati ya utumbo huu na utumbo huu.
Mm.
Kwa nyama ya utumbo nilipiga marufuku. Nyama za utumbo zote sikuwa nakula.
Mm. Okay, sawa.
Nyama za utumbo zote, yani utumbo wote ule.
Na ulikuwa uli.
Ilikuwa siri.
Mhm.
Lakini pia akaniambia kwamba nikienda mtoni, kwa mfano kama ndo nimetoka mtoni, vile vitu vya chuma vyote kama ni upanga au mkuki nisichomeke chini, nilaze, nitumie kulaza.
Mm. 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 Kwani alikupa vitu?
Hapa yani kama labda umetoka shamba au wapi,
Ah, okay. Mm.
kama ni nyumbani nisisimamishe mkuki au ni upanga au ni jembe nisisimamishe, nitumie kulaza.
Ah, vilale. Mhm. Kuilaza. Okay.
Lakini pia aliniambia, wewe vipi, unapenda wanawake sana?
Mm.
Nikamwambia ndio, napenda.
Mm.
Na kabla ya hapo sijakwambia tu, niliwahi kuwa na dawa ya kuwapata wanawake.
Okay. Mm. Ah, hiyo yenyewe okay, utatuelezea hiyo pia.
Na yenyewe tena.
Mm. Ni ushuhuda huo. Pengine kuna mtu yuko hapo ana kazi hiyo, sasa anatakiwa aache.
Nilikuwa na dawa hiyo, anyway tuache huko kwanza.
Mhm.
Kwa hiyo baadaye akawa amenipa masharti.
Mm.
Na sasa sharti kubwa ambalo nalikumbuka, ambalo sasa hilo sharti lenyewe siwezi kulisahau.
Mm. Sawa.
Akaniambia hicho ulichokipata, huyo mlinzi, yeye alikuwa anaita mlinzi.
Mm.
Huyo mlinzi wako uliyempata, ana sehemu tatu.
Mm. Okay.
Atakuwa na sehemu ya kawaida ambayo ni sehemu ya kawaida ambayo ni sehemu ya salama. Yaani kama tunaongea na wewe hakuna ubaya wowote.
Okay, okay. Mm.
Atakuwa na sehemu ambayo inakuonesha kwamba kuna maadui.
Okay.
Hapo usikae muda mrefu.
Mhm.
Huyo mlinzi atasogea mahali fulani, atakuwa kama anatekenya mahali fulani.
Mm. Okay.
Kwa kuna mitekenyo ilikuwa imeshaikalili.
Mm. Okay.
Hiyo hirizi, ndugu watazamaji, ilikuwa mwilini.
Mm.
Narudia tena, ilikuwa mwilini.
Ndani ya ngozi ya mwili.
Ilikuwa ndani ya ngozi ya mwili, mwilini, na nilikuwa naisikia mwenyewe.
Okay. Okay.
Sehemu ya pili nimesema ilikuwa ni sehemu ambayo kama kuna maadui wananikaribia hapo, isogea hapo mahali itabidi nisikae.
Mm. Okay.
Lakini kulikuwa kuna sehemu ya tatu ya mwisho, akasema hiyo hirizi ambayo ni mlinzi wako akisogea hayo maeneo, ujue wakati wako wa kufa umefika.
Mm. Mm. Ah, okay.
Wakati wako wa kufa umefika.
Umefika au umekaribia?
Yaani ndio umefika sasa, hautamaliza muda mrefu, hautamaliza mwezi au miezi mingapi bila kufa.
Ah, lazima utakufa.
Lazima utakufa.
Okay.
Ikifika ikienda tu hiyo sehemu ya tatu.
Mm.
Alivyoniambia hiyo nikashtuka.
Mm.
Sema akasema usishtuke, ni wakati wa uzee wako, sio sasa.
Mm. Ah, ukiwa umezeeka. Okay, sawa.
Na akaniambia hivi kwamba utakapo kabla ya kufa uache wosia umewaambia.
Mm. Mm. Mm.
Ukifa wasikuzike kabla ya siku 3 au 4.
Mm.
Hata kama wataona kabisa umekufa, umekata roho, wasikuzike kabla ya siku 3, 4 au ngapi?
Mm.
Au 5, utakuwa hujamalizika.
Tano. Wasubiri.
Wasubiri hizo siku.
Mhm.
Na kuna vitu fulani aliniambia ambavyo utakapoona kabisa kabisa wakati umekaribia,
Mm. Mm. Mm.
waambie wakufanyie hivi. Kuna namna fulani, nikisema pini unaelewa?
Pini, yes, naeleweka.
Pini hizi, acha hizi pini za kuna pini fulani ambazo zimejikunja kabisa hivi.
Mm. Mm.
Kule kwetu tunaita vikwasa, yani pini hata zile za kutolea kama ni kutolea mwiba kwenye mguu, kwamba ukikaribia kabisa huo wakati utamwambia unayempenda kabisa kabisa, atachukua ile pini ataiingiza hapa.
Eh. Mm. Okay. Mm. Kwenye paji lako la uso.
Ataingiza hapa kwenye ngozi, atachoma kabisa kwenye ngozi, maana utakuwa hujitambui.
Mm. Mhm.
Atachoma kwenye ngozi alafu aifunge.
Mm. Mm.
Akishaifunga ile pini, maana yake amevifunga vyote vya mwilini, kwa hiyo vitakuwa vimekufa na wewe utakuwa umekufa.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Utakuwa umekufa. Vinginevyo mpaka unaoza. Ila hivi.
Haukatiki roho. Roho haikatiki.
Roho ikatiki.
Kwa nini?
Utakuwa bado unaishi kwa nguvu za madawa, ila ulishakufa tayari.
Okay, kwa Mungu ushaenda kwa bado madawa tu.
Tayari yani kibinadamu katika hali ya kawaida ulishakufa.
Okay.
Lakini kwa nguvu ile madawa unakuwa kuna yani kama unadunda hivi, ukisikiza unasikia mama moyo unadunda, lakini ulishakufa.
Kama unadona. Ah, wewe ushaondoka.
Inabaki ile nguvu ya madawa.
Ah, kwa ndo unaweza ukaoza nini usijue. Na kipindi hiko unakuwa hujitambui.
Unakuwa hujitambui. Sasa ukishaanza kuona ile hali, ile dalili, sasa unajua kabisa hapa siwezi kupona, ndipo namwambia.
Mm.
unayempenda, anafunga.
Mm.
Akishaifunga ile pini, wanasubiri siku 5 au 4 ambazo nimekuambia.
Mm.
Wakisubiri hizo siku 5 4, unamalizika, wanaenda kuzika.
Mm.
Sasa akaniambia ni wakati wa uzee wako.
Mm. Ah, okay, sawa.
Ni wakati wa uzee wako.
Ukiwa ushazeeka.
Sio ukiwa umeshazeeka.
Okay.
Nikakubali.
Ehe.
Nikakubali kwa sababu mimi nilichokuwa natafuta ni nguvu na nilishamwamini power.
Power. Eh.
Basi nikatoka hapo.
Mm.
Nilipotoka hapo, ndugu watazamaji na mnaonisikiliza, najua kuna watu ambao Mungu amewakusudia. Najua, nisikilize mpaka mwisho.
Mm.
Nisikilize mpaka mwisho wala usiondoke. Kuna jambo Mungu amekusudia kwako.
Mm. Okay.
Kwa hivyo nikaondoka hapo na kweli nikawa na nguvu. Na mpaka leo mimi sasa hivi na umri wa miaka 41 na karibia 42, na wenye umri kama mimi ambao tunaishi nao hapo mpaka sasa kuna wengine hawaamini kama nimeokoka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu baada ya hapo ndipo nilikuwa nikichukia, macho yanabadilika, yanakuwa mekundu.
Okay. Mm. Mm.
Halafu ndipo nilikuwa nikichukia, ninaanza kumuona mtu anapungua, anakuwa mdogo mdogo, anakuwa mdogo, anakuwa mdogo, anakuwa kama sisimizi.
Mm. Mm. Okay.
Halafu jasho zinaanza kunitoka.
Mm.
Jasho zinanitoka.
Mm.
Kwa hiyo itabidi mimi hayo mawazo niyapoteze.
Okay.
Nianze kupoteza mawazo, nianze kupoteza mawazo.
Mhm.
Nisipoanza kupoteza hayo mawazo, lazima yule mtu nikampige. Na nikikupiga kofi moja,
Lazima utampiga. Mm.
kama sio kuzimia, ndugu naye nisikiliza, kama sio kuzimia kwa maana kupoteza fahamu, inawezekana ungekufa kabisa.
Mm. Yeah. Okay.
Namshukuru sana Mungu aliye niokoa. Na kwa kweli baadaye nilikuwa mpole, yani mpole, yani mpole kweli kweli, mtaratibu.
Mm.
Nachokumbuka ni kitu kimoja ambacho wakati nikiwa nimepata hizo nguvu, tukafika sehemu moja hapo Mwandiga, kulikuwa kuna pambano.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Mhm.
Nataka niwakumbushe watu wale wa kule Kigoma, mpambano mwaka 2004 kama sio na tatu, 2004 nadhani, mwisho mwisho hapo kulikuwa kuna mpambano wa wacheza karate uliomhusisha mtu mmoja, nakumbuka alikuwa anaitwa Abdul Hussein kama sijasahau, na mtu mwingine alikuwa anaitwa Mtemi.
Yeah. Yeah. Mhm. Yeah. Mm.
Wote walikuwa Kigoma.
Mhm.
Sasa huyo Abdul Hussein alikuwa ni wa hapo mjini Kigoma na alikuwa na nguvu, anajiita nguvu ya nyati.
Mm. Yeah. Okay.
Huyo Mtemi alikuwa ni anatoka kijijini.
Mm.
Likafanywa ile pambano. Lilipofanywa ile pambano, watu walikuwa ni wengi wengi sana.
Mm.
Nakumbuka ile pambano lilimalizika kwa huyu Abdul Hussein kuzidiwa, hata kama kamisa alisema wote wamekuwa sawa, lakini watazamaji wengi na watu ambao tumecheza karate tulijua kabisa huyu nguvu ya nyati amezidiwa.
Yeah. Okay. Mm. Okay.
Ilipomalizika ile pambano, wakawa sasa kunakuwa na mabishano, nani ameshinda nani ameshindwa.
Mm.
Sasa mtu mmoja akawa anamnyanyasa huyu mshabiki wa Mtemi, na mimi nilikuwa namshabikia huyu Mtemi kwa sababu alikuwa anaonewa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu mshabiki wa Mtemi wakati anaendelea kusema kwamba tumeshinda, hawa washabiki wa Abdul Hussein ambao walikuwa wanajieneza, walikuwa wanajua tunakuja kumzika huyu,
Yeah. Yeah.
mmoja wao akaanza kumshambulia huyu.
Mhm.
Nikamuuliza, unampigia nini?
Okay.
Mbona kama ni pambano limeisha?
Yeah.
Akasema, kwani unataka nini? Akanidaka shati, akachomoa kipande cha nondo, ile vurugu akaihamishia kwangu, akanipiga kipande cha nondo, baadaye akanisukuma.
Okay. Mm. Ah, okay. Mm. Mm.
Aliponisukuma, ndugu watazamaji, ndipo sasa vya mwilini vikachemka, vikaamka vya mwili, sio karate tena,
Okay. Mm. Zile madawa zile.
yale madawa yakachemka.
Mm.
Yalipochemka sasa, yani dakika mbili zilikuwa ni nyingi, nilishika shati yangu hivi nikaichana vipande viwili cha.
Mm.
Halafu nilipoichana vipande viwili nikaona jasho zinanitoka, macho yanabadilika, nikamfuata ile nataka kumdaka uso wake hivi. Watu wakawa wamegundua, watu wakagundua kwamba huyu ana nguvu sio za kawaida.
Mm. Okay.
Wakaniangukia watu kama watano, wakaniangushia chini. Alafu yule mtu akamchomoa, akafanyaje? Wakamkimbiza.
Mm.
Nakumbuka huo mwaka ilikuwa ni stendi, ilikuwa ni stendi hapo Mwandiga.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Ndipo nikafanya vurugu, wakaniinamia, walikuwa wanaamua sasa ile kunikamata nisifuate yule mtu, akawa ananiangusha chini.
Yeah.
Wakiniangusha chini, ninakaa huko chini nikifikiria vile, yani kile kipande cha nondo alichonipiga na jinsi alivyokuwa anataka kunionea, ninainua hivi na mkono mmoja nikiinua hivi, au anaanguka huku, nikiinua hivi, Na wanaanguka huko.
Mm.
Tazama hivi yule mtu simuoni. Kwa hiyo nikijaribu kutafuta kukimbia tena wananiangukia, wanashika.
Okay.
Wanakamata. Wanatupa huko. Wakijaribu kuniangusha chini, nikifikiria tu lile tukio, nguvu zinaongezeka, natupa huko, au natupa huko, natafuta yule mtu yuko wapi, natafuta yule mtu yuko wapi.